Hapa ni Jina langu ni Molen.
Jina lako nani? Aha.
Nitakuwa guide wako kwa kutembea kuzunguka ziwa Duluti.
Okay.
Lakini kabla hayo tungependa kujua Duluti jina lake, maana Duluti kwa jina, Duluti ilivyo.
Okay. Aha.
Duluti imetokana, ni jina limetokana kutoka kwenye kabila la Wameru ambao walikuwa wakitupa jiwe, ilikuwa ile inatoa sauti ya du, ndio original ya name Duluti ikatokea hapo.
Duluti. Okay.
Lakini Duluti kama Duluti, huu ziwa kwanza ni wanasema hapo ilikuwaga mlima kabla ya yote, miaka za huko nyuma, ikatokea volcano eruption ikadidimia vipande vya mlima wa Meru ambao ndio mmoja wao ilikuwa ikadidimia, ikasababisha baadhi ya miamba chini kupasuka, ambao hii hapa ni crater.
Okay. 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 Okay.
Kuna evidence, ushahidi ya kwamba huu ni crater, ambazo ni kwamba tunavyoangalia Duluti hivi hauna mto unaoingiza wala mto unaotoa maji.
Okay. Okay.
Lakini pia Duluti kama Duluti, hili ziwa limekaa ni mduara, alafu kwa chini yake kina chake kina vishe, kina chake kinaongezeka kwa kadri unavyoenda chini.
Okay. Okay. Kwenda. Okay.
Kina chake inasemekana ina kina cha mita 700 kwa chini yake.
Okay. Okay.
Ziwa lote kulizunguka hivi, ulizunguke kuanzia pale tulipotoka mpaka uje umalizie pale ni kilomita 5.
Kilomita 5.
Kilomita 5.
Okay. Na kwenda chini kuna mita ngapi?
Kuna mita 700 kwenda chini, ambao ndio urefu wa ziwa.
700. Okay.
Sasa tukiwa hapa Duluti kuna activity ambayo ndio zinafanyika hapa. Kuna upande wa maji ambao ni upande wa ziwa na upande wa forest ambao ni huu hapa.
Okay. Na ziwa lenyewe ndio hilo hapo kwa wale wanaotaka kuona.
Ziwa ndio hilo hapo.
Hilo hapo. Okay.
Na upande wa msitu ndio huu upande mwingine.
Okay. Ndio huo msitu. Okay. Wow. Okay.
Vitu ambavyo activity ambazo zipo huku ni canine, kupanda
Mtumbwi.
mitumbwi na kutembea, na kuna sehemu ya mapango watu wanaabudia huku juu, kuna watu wanaabudu huku juu.
Okay. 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 Watu gani wanaabudu?
Mtu yeyote tu anaweza akaja akaabudia hapo especially, lakini inakuaga watu wa karibu hapa anaweza pia akaja akaabudu hapo na watu wengine pia mbalimbali kutoka.
Okay. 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 Na unaabudu?
Mimi nikitaka ndio naweza nikaenda kuabudu hapo.
Eh. Okay. Umeshampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako?
Yeah, ndio.
Okay, umeshaokoka.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Asante.